Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Karibu kwenye mkasa ya Dar24. Jina langu naitwa Neema Wilbard. Niko hapa Kawe Mikoroshini na kilichonileta hapa ni mkasa wa mtoto wa miaka 17 mwenye mtoto wa miezi 6. Sasa ni nini kilimpata Recho mpaka amefadhiliwa katika nyumba hii ambayo nipo hapa na anaomba msaada wa hali na mali kwako wewe ambaye unaweza ukaguswa na mkasa huu? Una miaka mingapi Recho?
17.
Mtoto wako ana miezi mingapi?
6.
Ni wa kike au wa kiume?
Wa kiume.
Ni mtoto ambao unatakiwa kuwepo shule, unajua Recho?
Ndio.
Lakini ulipatia, tueleze, ulipatia ujauzito kwenye hali gani? Ulikuwepo wapi wakati unapata ujauzito wako?
Nilikuwa nafanyaga kazi kwenye nyumba za watu.
Ikawaje?
Nilikuwa nafanya kazi kwenye nyumba za watu.
Wapi?
Na Kibaha Kongowe. Sasa nilipokuwa nafanya kazi, nikienda kanisani, kisha maliza kazi nikienda kanisani, kuna kijana nilikuwa nakutana naye anaitwa Johnson. Aliniambia kwamba atanioa, alikuwa anafanya kazi saluni. Baada ya kuniambia hivyo, kila nikitoka pale kwa bosi wangu naenda, nasema mimi naenda wapi? Kanisani. Kwa ndo nikawa nakutana na yule kijana. Baada ya kukutana na yule kijana alinipa ujauzito, na baada ya bosi wangu kujua kwamba na ujauzito alinisafirisha nyumbani kwa lazima. Akasema rudi nyumbani baada ya kutambua kwamba nina ujauzito.
Ulivyorudi nyumbani walikupokeaje na ujauzito?
Nyumbani baada ya kufika niliwaficha. Baada ya muda mimba kuanza kutoka ndo niliwaambia kwamba nina mimba, nilipata mimba Dar es Salaam. Wakasema hivi, sasa huyo mwanaume unamjua? Nikasema ndio namjua. Baada ya kukaa huko, kwa sababu mimba ilikuwa bado haijatoka kivile ambapo mtu anaweza kanifahamu, nikaenda Sumbawanga mjini kutoka kijijini kwetu. Nikaenda Sumbawanga mjini nikaenda kufanya kazi. Baada ya kufanya kazi nikarudi nyumbani.
Ulikuwa unafanya kazi ya aina gani huko Sumbawanga mjini?
Nilikuwa nauzaga mboga. Baada ya kuuza mboga nikaacha, nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nikaanza kuishi kwa bibi. Baba alikuwa ananinyanyasa sana kusema kwamba mimi siwezi nikakusaidia chochote, hata ukipata tatizo mimi msinihusishe, maana ni ujinga wako.
Ulivyokuwa na ujauzito ni nini kilikufanya mpaka ukaenda kufanya tena kazi nyingine ambayo tayari, wakati tayari una ujauzito?
Nilikuwa sina hela ya kunanilia kutafuta vifaa vya kuendelea navyo hospitali, ndo nikaamua nifanye juhudi za kufanya kazi ili niweze kupata nguo na vitu vya kujifungulia.
Kwa hiyo ukadunduliza pesa, ukapata hela ya kuweza kwenda kujiandaa na mtoto baraka inayokuja, si ndivyo?
Ndio.
Ndio ukarudi tena nyumbani. Umetoka Sumbawanga mjini ukarudi Sumbawanga kijijini.
Ndio.
Ikawaje?
Nilikaa kwa bibi. Bibi msiba ulitokea. Akaenda kwa mzazi wake ambao ndo mzazi wake na bibi yangu. Alikuwa anaumwa siku nyingi sana. Sasa baada ya kufariki bibi yangu alienda akaniacha mwenyewe kwake. Na mama alishaolewa sehemu nyingine, kuna umbali kidogo lakini kijiji hicho hicho.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi na mama wa kambo.
Nilikuwa naishi na bibi yangu mzaa mama. Bibi alipoenda msibani akaniacha mwenyewe. Kumbe ndo ilikuwa mwezi wa mwisho ambao ulikuwa ndo wakati wa kujifungua.
Kwa hiyo nyumbani ukawa peke yako na hapo ujauzito umeshatimiza miezi 9.
Ndio.
Clinic ulikuwa unaenda clinic labda?
Nilikuwa naendaga. Sasa hali iliponishika pale, hiyo siku nilikuwa namenya viazi ili niende nikauze. Hiyo wakati wa kujifungua niwe hata na hela ndani. Siku hiyo namenya viazi, ndo hiyo hali ilinishika. Kuna mtoto mmoja alipita, nilikuwa nimeteseka sana. Mtoto mmoja akapita, nikasema naomba unisaidie kumuita bibi fulani hapo chini aje anisaidie. Ndo akaenda akamuita, akakuta nateseka hapo, ndo akaja akanisaidia. Mama baada ya kurudi shambani wakaenda wakamuita kwake kule, amesharudi shambani akasema mtoto wako amejifungua ila aliteseka sana.
Kwa kukusaidia unamaanisha alikupa msaada wa aina gani? Alikukimbiza hospitali kwenye zahanati ama alikuwa mkunga wa kuweza kukusaidia wewe kujifungua?
Alienda kuita wakunga nikajifungulia nyumbani.
Ulivyojifungua ulijifungua salama kabisa?
Ndio nilijifungua salama.
Baada ya kujifungua?
Ndo mama baada ya kurudi shambani wakaenda wakamuita. Sasa mtoto wako ameshajifungua. Baba baada ya kumwambia hakufuatilia. Akasema shauri yake atajijua. Kwanza angepata matatizo hata mimi nisingehusika kwa chochote kile.
Na wakati umeshajifungua, baba wa mtoto wakati huo ulikuwa unaendelea kuwasiliana naye ama hauwasiliani naye?
Kwa baba wa mtoto nilikuwa na namba yake ya kwanza kabisa.
Mm.
Baada ya kujua kwamba nawasiliana naye alibadilisha line. Nilikuwa na mtu ambaye namfahamu huku Dar es Salaam, alikuwa anaitwa Katekista, anaishi Misugusugu.
Mm.
Nilimuomba nikasema, Katekista, naomba unisaidie, nimejifungua afu baba yake na huyu mtoto sina namba yake, amebadilisha namba, na kuomba uende Kongowe pale kazini kwake.
Mm. Mm.
Kama usipomkuta, waombe marafiki zake wakupe namba yake.
Mm.
Kweli katekista alinisaidia, akaenda akachukua ile namba akanirushia.
Mm.
Nikampigia baba yake yule mtoto, nikasema nimejifungua mtoto wa kiume.
Mm.
Akasema umejifungua mtoto wa kiume, ah sawa. Sasa kuhusu nguo za mtoto na matumizi unafanyaje? Akasema nitatuma nikipata.
Mhm.
Akawa anazungusha hivyo hivyo, kuzungusha hivyo hivyo. Baada ya kuona kwamba nazidi kuongea naye kumdai matumizi ya mtoto, kabadilisha namba tena.
Mm. Mm.
Na hivyo ona hivyo, wazazi wangu, bibi yangu kaanza kuniambia hivi, kwa nini usiende kumtafuta babake na huyu mtoto huko?
Mm.
Mbona wenzio, kuna mwenzio alikuwa hivyo hivyo, lakini alipoenda huko kwa mwanaume wake alimpokea vizuri na wakaanza kuishi vizuri, kawaleta kwa wazazi wake.
Mm. Bibi huyo mzaa mama ndivyo anakupa ushauri huo.
Kasema bibi huyo.
Mm. Mm.
Nikasema sawa bibi, ngoja nijitahidi nipige vibarua vya kupalilia, nitafute hiyo hela, nikipata nitaenda.
Ukisema hela unamaanisha nauli, si ndio?
Ndio nauli.
Mhm.
Ambia nikipata nitaenda.
Mm.
Baba akaanza kusema mitaani, kasema yani mimi huyo siwezi nikamsaidia chochote, akitaka aende kamtafute baba yake, mimi nitamsaidia nini?
Mm.
Baada ya bibi kumwambia kwamba mama kusema hivi, mtoto wako namwambia aende wapi kumtafuta mzazi mwenzie. Sasa kamwambia mamangu mzazi sasa.
Bibi akamwambia baba. Ah, mhm.
Kasema mama kasema hivi, mimi sina uamuzi wowote, basi ngoja aende, maana huku mimi nimeolewa sehemu nyingine na babake wa kambo huyo hataki aje aishi hapa. Sasa mimi nitamsaidia nini?
Mhm. Mama ameolewa na mwanaume mwingine. Huyo mwanaume hataki wewe uende uishi pale. Na huku baba pia, baba yako mzazi ameoa mwanamke mwingine.
Ndio ameoa mwanamke mwingine.
Mhm. Umeshawahi kuishi wewe na mamako wa kambo na baba mzazi kama familia?
Kuna kipindi tuliishigi nao, kipindi ambao nilivunjaga mkono nikiwa kwa bibi.
Mm. Mm.
Baba walimwambia hivi, kwanza mchukue mtoto wako kwa sababu amevunja mkono akae kwako, maana anaweza kapata matatizo kaanza kutulaumu.
Huyo bibi mzaa mama akamwambia baba yako mzazi. Mhm.
Nilipokaa pale, yule mama wa kambo hakupendezwa kabisa.
Mm.
Alianza kusema maneno mitaani, kusema mimi hawa siwataki, na bila hivyo nitafanya kitu kibaya, nitaenda kufungwa.
Mm.
Akawa na tabia ile ya kutupa chakula si peke yetu, anawapa chakula watoto wake peke yao, si anatupa peke yetu.
Unavyosema si wewe na nani?
Na mdogo wangu anayenifuata mimi wa kike.
Hapo bado hujampata Patrick mtoto wako.
Hapo bado kabisa.
Aha. Aha.
Tulipokaa pale siku nyingine anatunyima chakula, anatupa chakula ambao mtu mmoja anaweza kala, anatufanya tunakula wawili. Tukija tukumwambia baba, baba ananiona mimi muongo, ananichukua na kunipiga.
Mm. Mm.
Kwa siku moja nilimwambiaga hiyo hali baba yangu ya kutaka kutupa chakula.
Mm. Mm.
Baada ya kumwambia akasema, we mtoto umezidi uongo.
Baba huyo akakwambia kwamba unamsingizia mke wake.
Namsingizia mke wake.
Mm.
Alinichukua akanifunga mikono kaileta kwenye miguu hapa. Yaani kachukua mikono kaifunga kwenye mguu.
Akafunga na kamba.
Ndio.
Mhm.
Akasema hivi, wewe nitakufanya kitu kibaya, akanipeleka karibu na moto.
Baba huyo baada ya kumsemelea mama wa kambo kwamba anawatesa wewe na mdogo wako, ndicho kilichokukuta.
Babangu mzazi. Ndio. Ndio.
Mhm.
Akasema hivi, kwa nini asitese hao wadogo zako wengine? Awatese nyewe wawili tu.
Anavyosema dogo zako wengine anamaanisha kwamba watoto ambao mama mwenyewe amewazaa.
Mama wa kambo yule.
Mm, mhm.
Baada ya hapo alinipeleka kwenye moto, akasema nitakufungia juu ya nanilili moshi ukufukie, utaona nitakachopata. Nilimuomba baba msamaha pale, akanipiga makofi, kachukua fimbo kanichapa, ndo akanitoa pale. Baada ya kumuomba msamaha akanipeleka ndani.
Alisema atakufunga juu ya nini na nini nini?
Moto uko chini, moshi unatoka, afu anifungie kwa juu.
Kwenye dari.
Ndiyo. Baada ya kumwomba msamaha ndo akanisamehe, akanipeleka ndani. Baada ya kuona ile hali, nikasema baba, mimi naenda wapi kwa bibi?
Bibi mzaa mama.
Bibi mzaa mama.
Bibi mzaa baba yuko wapi?
Bibi mzaa baba yeye anaishi humo humo, lakini anaishi pande zingine.
Ni mbali kidogo na hapo mnapoishi.
Sio mbali sana.
Aha, lakini unachagua kwenda kwa bibi mzaa mama.
Ndio maana ndo aliyetulea tangu tukiwa wadogo.
Aha, okay.
Baada ya kuona hiyo hali niliamua nirudi kwa bibi. Baada ya kurudi kwa bibi, baba akaanza kusema, nataka niwafundishe adabu, nataka mrudi kwangu. Akasema baba, sasa yale mateso yote ambayo mama anatupa alafu turudi kule tena. Kazi tunamfanyia nini, tunafanya anachotaka, lakini mateso anayotupa hafai.
Kuna mateso kwamba alikuwa anawanyima chakula, nini kingine alikuwa anafanya mama wa kambo?
Alikuwa anatusingizia kwa baba na baba anatupiga.
Anasingizia kama nini?
Kama hatujafanya kosa, anasema hivi kwamba huyu hajafua nguo, hajapika, hajafanya nini. Wakati mimi akienda kupiga stori kwa watu, mimi ndo nakuwa nafua napika, afu akija akianza kula chakula anawapa watoto wake, afu sisi anatupa chakula ambao hata hakifai.
Rachel una miaka 17.
Ndiyo.
Kwa kipindi hiko ambapo unaishi, mara unaenda kwa mama bibi mzaa mama, unaenda unarudi kwa baba. Shule ilikuwaje?
Wazazi wangu hawajawahi kuniingiza shule.
Kwa hiyo hata darasa la kwanza wewe hujai kuingia.
Ndiyo.
Kwa hiyo hujui shule kabisa.
Ndiyo.
Kusoma kuandika hufahamu.
Ila na wakati ambao nilikuwa nafanya kazi, kuna watoto walikuwa wanasomaga huko nilikokuwa nafanya kazi.
Huko unapokuwa unafanya kazi ni wapi? Sumbawanga huko huko ama ni wapi?
Huku Dar es Salaam sasa ndo nilikuwa najifunza kusoma wakirudi shuleni.
Nani alikuwa anakutafutia hizi kazi za kuja kufanya Dar es Salaam sasa?
Anko wangu watu walikuwa wanampigia, kuna anko ambao waga yuko huku, lakini sio anko ambao ametoka tumbo moja na mama yangu. Alikuwa anaishi zamani huku. Sasa watu wakitafuta mfanyakazi, anapiga simu nyumbani, anasema mtafuteni mfanyakazi. Kwa wazazi wangu anasema nenda kafanye kazi, nikifanya kazi siku nyingine nawatumia na hela na matumizi.
Anayetoa idhini ya kusema nenda kafanya kazi ni baba na mama wa kambo ama ni mama yako na bibi mzaa mama? Nani anayetoa hiyo idhini ya kukuleta wewe Dar es Salaam kuja kufanya kazi za ndani?
Mama yangu na bibi yangu, maana baba alikuwa hashughulikii chochote kuhusu mimi.
Na mamako mzazi ndio alikuwa anasema kwa sasa nenda ukatafute
Kazi, kafanye kazi.
ukafanye kazi. Na mdogo wako je, wewe umesema mpo wawili, mdogo wako ana miaka mingapi mdogo wako?
Hivyo ana miaka 12.
Na yeye shule haifahamu kabisa.
Shule alianza kusoma. Baada ya kuanza kusoma alifika la kwanza. Sasa kule shuleni kukawa kunahitajika matumizi, nguo, viatu. Sasa baba alikuwa hashughuliki chochote wala kumnunulia mtoto nguo. Kwa mtoto akawa anavaa nguo zilizochanika, madaftari hana, kwa ndo akawa ameacha kwenda shule maana madaftari hana wala kitu chochote.
Watoto wa mama wa kambo wanaenda shule vizuri?
Ndio anaenda wote.
Wote wanaenda shule vizuri.
Ndio sema mmoja ndo bado hajafikia kwenda shule.
Okay, sawa. Sasa hebu tueleze safari yako ya kutoka Sumbawanga mpaka kufika Dar es Salaam, tukakutana mimi na wewe tuko hapa Kawe. Ilikuwaje?
Mimi nilitoka nyumbani. Kweli kuna kitendo ambayo sikufanya vizuri, siwezi nikasema uongo. Baada ya kuona hivi nilikuwa na simu fulani hivi aina ya Itel. Nilikuwa nataka niuze, niongezee nauli ambayo nipo nayo nije huku. Sasa nilipoona kwamba ile simu haiuziki, nilichukua debe 2 za mahindi na sado 2. Nikaongezea kwenye ile nauli ndo nikaja huku.
Unaposema kuongezea, ulikuwa na shilingi ngapi
Nilikuwa na 30,000 kwenye mkono.
kwenye mkono? Hiyo 30,000 uliipataje?
Ndo nilikuwa napiga vibarua nyumbani.
Aha, ukaongezea shilingi ngapi juu ya 30,000?
Niliongeza 40,000
Kwa hiyo baada ya kuuza hizo debe mbili na
na maharage.
ukapata shilingi 40,000. Ukawa na shilingi ngapi mkononi?
Nilikuwa na 75,000.
75,000 mkononi. Hapo ndio umechukua ushauri wa bibi kwamba uje Dar es Salaam kumtafuta mzazi mwenzako.
Ndiyo. Baada ya kufanya vile nilipanda gari. Walikuja kunishushia hapo Kibaha.
Kutoka Sumbawanga mpaka hapo Kibaha nauli ni shilingi ngapi?
55,000.
55,000.
Wakaja akanishushia Kibaha hapo.
Ilikuwa saa ngapi wakati unashuka Kibaha?
Ulikuwa usiku, hata sikujua ni saa ngapi.
Sasa ukaenda kulala wapi usiku na una mtoto wa miezi 6?
Kuna nyumba nililala ambayo ilikuwa bado haijawekewa nanili mlango, ilikuwa bado imeshapigwa madirisha, imeshapigwa na bati.
Ni
Niliingia humo nikalala. Asubuhi yake nilichoona, nilienda kumtafuta baba yake, nikaenda pale kazini alipokuwa anafanya kazi. Baada ya kwenda pale alipokuwa anafanya kazi, waliniambia kwamba baba yake ameshaondoka, karibia miezi 5 ameshaondoka. Kasema ameenda wapi? Wakasema huyu alituambia kwamba ameenda Singida. Singida sawa. Naombeni namba zake, maana kuna namba yake ninayo, nikipiga haipatikani. Baada ya kuchukua ile namba, nilipopiga tu aliposikia sauti yangu, akakata simu na kuniwekea bize hapo hapo.
Akakublock.
Ndiyo. Nikasema kwa nini ameshajua kwamba ni mimi? Nilienda serikali za mitaa Kibaha.
Kule Kibaha.
Nikaenda serikali za mitaa, nikapeleka ile namba akampigia. Kumpigia akasema wewe ndo baba unamjua Lecho? Akasema hapana simjui, kwani nyinyi ni wakina nani na mnatokea wapi? Akasema sisi tuko Kibaha Kongowe na tuna taarifa kwamba unamfahamu Lecho na ulishamzalisha. Akasema mi Lecho simfahamu na sijawahi kuishi Kibaha. Na huko sijulikani na nipo Kilosa, sipo Singida. Na nili pale serikali za mitaa walichoamua, walienda kwa marafiki zake waliokuwa wanafanya naye kazi. Walipoenda wakawaambia marafiki zake, mpigieni rafiki yenu simu. Walipompigia akasema rafiki yangu Johnson vipi? Akasema kwani we ni nani? Mbona sikufahamu? Unaitwa nani? Akasema kwani umenisahau? Alimkataa kata kata, akasema kwamba simfahamu.
Amemkataa huyo rafiki yake kwamba hamjui huyo rafiki yake.
Hamjui kabisa, akakataa. Rafiki yake akasema sawa. Rafiki yake cha kutuambia akasema hivi, ameshajua kwamba mnamtafuta hawezi kukubali. Tukarudi pale serikali za mitaa, akasema sasa tutakusaidiaje? Ndio hivyo mwenzio amekataa, na watoto wa sasa hivi tunaweza tukakusaidia ukakaa, alafu ukawa ni jambazi, ukawa ni mwizi. Akasema jamani mimi sio mwizi. Baada ya kuona pale wameng'ang'ania jambo la kusema ukawa ni mwizi, ukawa ni jambazi, niamua kuulizia sehemu ambayo ndo hapo kwa Mwamposa. Ndo akanielekeza akasema ukifika kituo hiki utasikia jina wanaita Kawe Kawe, utapanda hizo basi zitakupeleka. Ndo nilipopanda hilo gari ndo nikaenda mpaka kwa Mwamposa.
Ilikuwa ni siku gani hiyo?
Ilikuwa siku ya Jumatano. Ndo nikaenda pale kwa Mwamposa. Hiyo siku ilikuwa sio ya maombi. Kuna wakaka wawili walikuja, walisema hivi, kwani wewe binti unatokea wapi? Nikasema hivi, mimi natokea Sumbawanga. Jukumu walilochukua walinipeleka kwa kituo cha polisi. Wakasema hivi, tunaombeni hifadhi kwa sababu hapa ni sehemu ya usalama, naombeni huyu alale. Akasema hapa hawezi akalala kwa sababu hapa wanalala watuhumiwa ambao wana makosa. Yule mkaka kwa sababu alikuwa kijana, alikuwa hana uamuzi wowote. Nikarudi pale kwa Mwamposa, nikaenda kulala pale pale kwa Mwamposa. Siku za ibada zikifika, naingia ibadani, nafanya ibada. Maskari nikiwaomba nionee na Mwamposa, anasema sio rahisi. Nikaomba msaada, wanasema sisi hatuna chochote. Baada ya kukaa hapo, siku za maombi ziliisha.
Siku za maombi ilikuwa ni lini na lini?
Ilikuwa siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu, ambapo siku ya Jumatatu Mwamposa alifanya kuwaombea watu wa mkoani.
Sasa wakati unaendelea kukaa hapo, kula kwako, kulala kwako, kula kwa Patrick kulikuwaje?
Nilikuwa na hela, ilipoisha kuna mtu akitokea ananisaidia, ananipa 1000 kama naenda kununua miogo, akinipa hata 2000 naenda kula chakula. Kuna mama mmoja alitokea akanipa mtoli, nikampa huyu hapa. Kulala nilikuwa nalala pale pale, nilikuwa naomba maskari, nasema jamani naombeni nilale, sina sehemu ya kulala. Wakasema lala, ila siku za ibada zikiisha hatukutaki hapa.
Ulikuwa unalala kwenye mazingira ambayo sio mazuri.
Kwa kifupi.
Nilikuwa nalala kwa mazingira ambayo sio mazuri, ndio maana baada ya kulala pale mbu alimng'ata sana mtoto. Ndio maana siku ile ulivyonikuta pale alikuwa anaumwa mtoto, alikuwa wa moto sana kwa sababu mbu zingi zilimng'ata.
Kwa hiyo sasa siku za ibada zilivyoisha ikawaje?
Ndo siku za ibada zilivyoisha, maana siku hiyo, siku ya Jumatatu, Mwamposa alifanya ibada mpaka muda wa usiku kabisa ulifika, maana alikuwa anaombea watu wa mkoani.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya maombi kuisha, kesho yake sasa kulikuwa kuna watu wa kuombea watu wa humu humu Dar es Salaam.
Mm.
Maana siku ya Jumatatu ni ya kuombea wa mkoani na siku ya Jumanne ni wa humu humu Dar es Salaam.
Mm.
Nikasubiri ile ibada ya kuombea watu wa Dar es Salaam, wakakanyaga mafuta, wakafanya ibada mpaka usiku ulivyofika.
Mm. Mm. Mm.
Ndo siku ambayo ilikuwa ya mwisho, ndo siku za ibada ziliisha, siku ya Jumanne.
Mm. Mm.
Mara ya siku hiyo niliongelesha kila askari nikimwambia yuko bize, hataki kunisikiliza, anasema hebu ondoka bwana, siku za ibada zimeishaisha. Huo huo usiku nilikata tamaa kabisa, nilikuwa sina sehemu ya kulala wala sina sehemu ya kuenda. Ndo nikakaa pale pale katikati ya uwanja, ndo nikakaa nikaanza kulia, ndo huyu kijana akanikuta, akanisaidia, akanileta hapa.
Kwa hivyo toka kwa Mwamposa ulienda wapi? Ulitoka hapo kanisani ukaenda wapi?
Nilikaa hapo hapo uwanjani kwa mbele yake, ukiwa unataka kutoka afu kwa nyuma yake hivi. Ndo nilikaa hapo nikaanza kulia, huyu akawa ametoka na mizigo yake kwenye toroli, ndo akaniona nalia, akasema wewe unalia nini?
Mm. Mm.
Nikamwambia tu kiufupi, nikasema sina sehemu ya kukaa, mimi ni wa mkoani, sina sehemu ya kulala.
Mm.
Akasema basi twende nyumbani, maana naishi na wazazi wangu.
Mm.
Twende huko nyumbani kakae.
Mm. Ndo ukafika nyumbani kwa wazazi wake?
Huyu hapa jana.
Okay, sawa. Na ustawi wa jamii ulijaribu kwenda?
Ndio ustawi wa jamii nilienda.
Mhm.
Ustawi wa jamii walichoniambia, waliniambia hivi kwamba hapa sasa tutakusaidia nini?
Mm. Mm.
Wakati sisi watu tunaowasaidia ni wamama wajane, watoto yatima, wasiojiweza.
Mm.
Cha kufanya ngoja tukupeleke kituo cha polisi.
Mm. Mm.
Walipeleka kituo cha polisi, nayo ilirudia vile vile, akasema kwani sisi tutamlazaje hapa wakati watuhumiwa ndo wanalala hapa.
Mm. Mm. Mm.
Wale wamama wale ambao ndo wa ustawi wa jamii walisema sasa tutakupeleka wapi wakati polisi wamekukataa, tutakupeleka wapi?
Mm. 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 Mm.
Wakawa wameniacha pale barabarani, ndo nikarudi tena pale kwa Mwamposa kabla hata ibada bado hazijaisha, ndo nikarudi pale kwa Mwamposa.
Mm.
Ndo siku baada ya kukaa hapo, ndo siku ambayo nilikutana na huyu kijana.
Salumu, ulikutana kwenye mazingira gani na Rachel?
Hapo Pekasi kwa Mwamposa.
Tanganyika Packers. Aha, ilikuwaje?
Mimi kwa nilipita na toroli langu nimebeba mizigo.
Mm.
Napita pembeni hivyo kama pale analia, nikamfuata.
Mm.
Nikamuuliza unalia nini?
Mm.
Oh, nalia usi mimi sina pa kulala, nimetoka kwa Mwamposa, nimwambia hamna sehemu ya kulaza watu pale, niende sehemu yoyote nikatafute nilale hapa, hamna sehemu ya kulaza watu. Washafanywa maombi, inabidi muondoke.
Mhm.
Ndio mimi nimekuja hapa sielewi pa kwenda kulala.
Mm.
Nikamwambia basi mimi nataka nikusaidie nikupeleke nyumbani kwetu ukalale, kesho utapajua pa kwenda sehemu nyingine, kama utaenda kwenye redio au nipeleke hii basi kwenye redio kama ipo.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia kwa sasa hivi umefungwa.
Mm.
Ndio huyo nikamleta hadi nyumbani hapa, nikamwomba mama, mama kanikubalia, nikamleta hadi hapa, kalala siku ya pili huyo ndio tukaja kule nani.
Mm. Baba, kwanza naomba nikupe pongezi za dhati sana kutoka moyoni kwa kuweza kumchukua, kumsaidia Rachel, mtoto ambaye sio wa kwako, haumfahamu anapotokea, lakini umeweza kumpa hifadhi chini ya mbawa zako mpaka hivi sasa tunavyoongea. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Umeonyesha kwamba malezi sio ya mzazi tu, ni ya jamii nzima.
Ni kweli
Naomba utuambie tu kwa kifupi mazingira ya wewe kumpokea Rachel yalikuwaje?
mimi nilikuwa katika mizunguko yangu nasema, baada ya muda fulani ambayo mida kama ya saa 2 ya usiku
Mm. Mm.
naenda zangu katika matembezi, nikakutana na huyu kijana ambaye ni mwanangu, nikakutana na huyu binti.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nilikuwa sijaelewa yale mazingira ambayo yeye kama yeye jinsi alivyokuwa naye, nikajua kwamba ni yule mama mfanyabiashara akambebea vyombo vyake anamletea huku mtaani.
Mm.
Lakini baada ya kurudi hapa Nikamkuta huyo binti yupo hapo, kwa sababu nilikutana naye na nilimuona, lakini baada nilipofika hapa kumuona tena nikamuuliza wewe ni nani?
Mm.
Imekuwaje? Akasema mimi naitwa Recho, Mama Patrick. Aha, unatokea wapi? Akasema mimi natokea Sumbawanga. Tatizo? Akasema bana, mimi nilikuwa ni mjamzito, ila mama nani mzazi wangu akaniambia kwamba nifanyeje, niende nikamtafute huyo mwenzangu ambaye alinitia ujauzito. Lakini sasa baada ya hapo mimi nikawa sikuwahi kufanya hivyo kutokana mpaka nifanye nini, nijifungue. Baada ya kujifungua huyu binti akawa ametoka kule Sumbawanga na kuja huku Dar es Salaam kuja kumtafuta huyo ambaye alikuwa naye kwa kipindi hicho, kutokana mpaka kumpatia ujauzito. Sasa baada kama alivyosema mwanzo kusema kwamba alifikia mpaka kwa jamaa zake sijui maeneo tofauti na kwa bibi sijui mpaka kutokana na shughuli za kikazi na nini, hayo yote alishaniambia. Matokeo yake ndio akaamua kwamba kupanda gari na kuja hapo kwa Mwamposa ili kwamba apate msaada zaidi. Lakini baada ya kwenda na baada ya hizo siku hizo zilizozidi kwenda, akawa kuna vijana fulani ambao wakamchukua wakampeleka mpaka kituo cha polisi. Nao wakasema kwamba sisi hatuwezi tukamsaidia mtu ambaye aliyekuwa sio mtuhumiwa. Akatoka na hapo akasema kwamba alifika mpaka huko serikali za mitaa na ustawi wa jamii, na ambaye ni jirani tu na maeneo hayo ya serikali za mitaa na huo ustawi wa jamii Hapa hapa Kawe pale sokoni.
Hapa Kawe.
Nako vile vile wakamuelezea kama hivyo na matokeo yake wakamtelekeza tunasema. Lakini tu baadaye akawa amerudi pale Tanganyika Packers. Lakini aliporudi pale Tanganyika Packers ndio akawa amekutana na huyo kijana.
Ulijaribu kufanya jitihada zozote za kuweza kuwasiliana na babake mzazi Rachel huko Sumbawanga kupitia labda simu?
Mimi sijawahi kuwasiliana naye. Ila kuna jamaa yangu ambaye aliwasiliana naye akiwa kama ni mama ambaye wa naye huyu ambaye tupo katika kumlea siku hizi mbili tatu. Kwa hiyo aliwasiliana na huyu jamaa yake ambaye ni bwana yake, akawa yeye amewasiliana na mzazi wa Rachel kumwambia kwamba bwana, huku mimi nipo na mwanao ambaye anaitwa Rachel, mama Patrick. Kwa hiyo yeye amefika huku Dar es Salaam katika maeneo ambaye ya Tanganyika Packers kwa Mwamposa. Lakini alikutana na mwanangu mpaka kufikia hapo nyumbani na mimi nikawa nimempokea. Ikabidi amuulizie baba yake mzazi, bwana, huyu mwanao yupo huku sawa. Je, kama atatokea mtu ambaye akuweza pengine kumuoa? Unaona?
Anauliza wewe ni jirani ndo amefanya mawasiliano na babake mzazi Rachel.
Babake anamwambia babake Rachel.
Kwamba kama mtu akitokea kumuoa Rachel huku Dar es Salaam yupo tayari.
Yupo tayari. Yule mzee kule alitikia ni kishingo upande, lakini akasema mimi sipo tayari.
Aliitikia kwamba sawa.
Yani limekuwa kama ni kitu kama anafosiwa. Yani yule mzazi wa Rachel alikataa kusema kwamba haiwezekani.
Kwamba haiwezekani Rachel aolewe.
Mimi baadaye
sababu zake za kusema Rachel asiolewe.
Rachel ni mdogo.
Alisema kwamba haiwezekani Rachel aolewe kwa sababu
Rachel ni mdogo na yeye bado yupo katika hali ambayo ya kutafuta katika maisha yake.
Babake mzazi anasema hivyo. Okay.
Sasa alivyorudi na mimi nilivyorudi ikabidi Rachel aniambie hizo habari. Rachel aliponiambia na mimi vile vile ile swala nikawa nimelipinga. Kwa sababu ukiangalia Rachel bado mdogo. Na ukiangalia kama atakuwa hai na salama, Mwenyezi Mungu atakumweka hai na salama, kwa sababu atakuwa na maisha marefu vile vile kujitafutia au kutafuta maisha yake hapo baadaye itakuwa. Na ukiangalia na mtoto mdogo, na mtoto mdogo aliyekuwa naye huyu aliyemzalisha amefanya nini? Amemtelekeza. Kwa hiyo mimi nikawa nimelipinga hilo swala kwa kweli mpaka hivi sasa hivi bado ninalipinga. Bado ninalipinga. Sasa akaja ndio hiyo siku ambaye ya mheshimiwa kufika hapo, matokeo yake nikawa huyu baada ya kumuona kule baadhi ya jamaa nani jamii wakamleta hapa. Nataka kumleta.
Sawa baba, asante, shukrani sana. Kwa wewe ulivyokuwa tokea umeishi na Rachel mpaka sasa, unahisi Rachel anahitaji msaada wa aina gani kama mzazi?
Rachel anahitaji msaada mwingi sana. Ukiangalia kwanza kutokana na swala la maisha, kwa sababu Rachel bado mdogo. Rachel anahitaji kwamba kama atatokea mtu ambaye wa kuishi kukaa naye kimalezi, yani kumlea, mpaka afikie lengo lake mwenyewe kama yeye. Umeona? Na isitoshe vile vile Recho mambo mengi tu, kwa sababu swala kwamba la elimu, umeona? Na vile vile anahitaji awe na pangine hekalu lake ambaye ni nyumba, ili apate kuendelea kuishi na nani na familia yake hapo baadaye. Na kuhusu mitaji, kama mitaji inawezekana kwamba kama watu watakayetokea ili kwamba wamsaidie Recho, basi itakuwa ni vizuri zaidi.
Basi baba, nikushukuru sana.
Ndio.
Naomba tuongee na Recho hapa kidogo. Watu watakupata kwa njia gani ili waweze kukupatia msaada?
Namba ni 07 12 28 59 24.
Naam, kama tulivyomsikia mtoto Recho mwenye miaka 17 na yeye mwenyewe ana mtoto wa miezi 6, ambapo hapa ambapo tupo ni sehemu ambayo amehifadhiwa tu na wazazi ambao wanalea jamii nzima. Lakini Recho kwake anachohitaji ni msaada. Sasa hivi hana sehemu ya kuishi na ana mtoto. Kwa hiyo anaomba msaada wa sehemu ya kuishi, kwamba mtu yote atakayeweza kuguswa na kumlipia kodi hata miezi 6 au mwaka, na aweze kupata kianzio cha biashara ili aweze kumtunza mwanaye aweze kuwa katika mazingira bora. Mkasa ya Dar24 bado inaendelea na nimefunga safari kutoka pale alipopewa hifadhi Recho mpaka ofisi ya afisa ustawi wa jamii kata ya Kawe ili tuweze kusikia walishughulikia vipi changamoto za Recho. Tuendelee. Recho alifika hapa ofisini ustawi wa jamii.
Ndio.
Swala lake mlilishughulikiaje?
Kwanza tulijaribu kumuuliza kama tutapata namba za wazazi wake tuweze kuwasiliana nao. Kwa sababu tulimuuliza alisema anatokea Sumbawanga. Akasema alikuja hapa Dar kutafuta mzazi mwenzie ambaye alimpa ujauzito kwa sababu kwao walifanyaje? Walimfukuza. Kwa ile taarifa ikawa imetusikitisha, ikabidi tutafute kwanza namba za wazazi. Maana alisema alijaribu kumtafuta mzazi mwenzake kwenye simu akawa hapatikani. Kuuliza ndugu jamaa na marafiki alipokuwa anaishi akasema amesafiri yupo Singida. Kwa hiyo tulijaribu kuangalia simu yake, tutafute namba za wazazi, tukachukua, tukapata namba ya baba. Kwa sababu mwenyewe kuna muda alikaa na namba yoyote ya mzazi. Kwa hiyo tukaamua kuchukua ile simu, tukaichajisha, tukaiwasha. Baada hapo tukapata namba ilikuwa ya baba mzazi. Tukampigia simu. Baada ya kumpigia simu akaa akapokea. Tukamwambia bwana, sisi ni maafisa ustawi kutoka Dar. Mwanao karipoti hapa ofisini kwetu kakosa nauli ya kurudi huko nyumbani. Anadai kwamba mlimfukuza. Kwa hiyo babake akadai kwamba yule mtoto ye mwenyewe ndo alitoroka nyumbani. Wanadai kwamba aliiba gunia 2 za mahindi na debe la maharage. Akauza ndo akapata nauli ya kufanyaje kuja huku Dar, maana alitoroka. Hakutoa taarifa yoyote. Kwa hiyo baadaye mzee akawa amekata simu. Tukasema tutawasiliana naye. Tukajaribu kutafuta namba za wazazi wengine kupata nini taarifa. Akatupa namba, alikuwa ni mjomba wake lakini alikuwa sijui afisa ya kitongoji, sijui ni kitongoji pale, mkuu wa kitongoji. Tukawasiliana naye akasema kweli huyo Recho anamfahamu, anatokea Sumbawanga, pia anadai kuwa aliondoka nyumbani akawa ameiba debe 2 za mahindi na maharage ili apate nauli ya kuja huku Dar. Ndo baada hapo tukampigia mama mdogo, tulipata namba mama mdogo.
Mamake mdogo na Recho.
Kumpigia pia akatoa taarifa hizo hizo, aliiba debe za maharage na mahindi ili apate nauli ya kuja Dar. Kwa baada hapo tukaamua, tukashindwa tumpeleke wapi. Tukajaribu kuongea na wenzangu, tukasema tumpeleke kituoni, kituo cha Kawe. Kumpeleka kituoni akasema wenyewe, akasema hayo mambo hawahusiki nayo. Kwa sababu hawana sehemu ya kumlaza, maybe kukaa pale hawana. Kwa hiyo tukawa tumeondoka pale kituoni, tumesogea pembeni, kitu gani tufanye? Kumuuliza huyo Recho ulitokea wapi? Alisema mimi nilikuwa kwa Mwamposa, nipo kama wiki, ni maana aliingia Jumanne. Na wala mule nilikuja kwa maombi ili nimwambie mzazi mwenzangu maybe anaweza kufanyaje kurudi kurudia, maana mimi bado namuhitaji. Kwa hiyo tukashindwa tufanye nini? Tukasema sasa hivi ofisi zote za serikali zimefungwa, labda tumpeleke kwa mjumbe wapi?
Na hapo ilikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa muda saa 12 jioni. Kwa hiyo baadaye tukawa tumempigia kiongozi wetu hapa mwingine, tukumuuliza atusaidie tufanyaje, maana tulikuwa tumeshindana naye pale.
Ambaye huyo kiongozi ni kama nani hapa?
Yeye tusema kama anaitwa mapara social worker, anakuwa wasaidizi wa maafisa ustawi.
Okay, sawa.
Yeah. Baada ya kumpigia akawa amefika pale, akasema hapa tumpe kwanza taarifa mjumbe. In case ikitokea chochote awe ana nini? Ana taarifa. Kwa hiyo tukaenda tukamtafuta mjumbe tukampata. Mjumbe kwambia huyu tunamrudisha kwa Mwamposa, maana anadai ndio alipofanya alipotokea. Kama ana uwezo wenyewe atamsaidia, atampa nini? Nauli kama ikitokea. Kwa baadaye tukamchukua yule binti tukamuingiza kwenye gari, tukaenda naye mpaka kwa Mwamposa. Tulipofika pale tukaomba labda tuongee na uongozi, wanatoa taratibu, wanatoa matangazo, watu wao wanakuja huku wamejipanga kama wana nia kweli ya kufanyaje? Ya maombi. Maana watu kama wanakuta wanatoroka nyumbani kwao kufuata msaada lakini wanashindwa. Kwa baadaye tulijaribu tukawa tumeshindwa kuongea na uongozi wa pale. Tukawa tumepelekwa pale mapokezi, tukaelezea issue yote, huyu alikuja ofisini ila anadai katokea hapa kwa Mwamposa. Lengo lake kuja kufanyaje? Kufanyiwa maombi, na hapa nauli ya kurudi nyumbani kwao hana.
Na hapo mpaka mnafanya hivyo ilikuwa saa ngapi tayari imeshasogea?
Saa 1
Saa 1. Okay. Za jioni.
za jioni. Kwa baadaye na pale tukawa kuna mabishano pale, sijui hivi aondoke, sijui wanasema walishamfukuza pale aondoke, lakini bado akawa pale pale. Kwa hiyo sisi tulichofanya, kwa sababu wenyewe tulijaribu kumsaidia, tukaona tumefikia pale, tukaamua tumwache pale, labda anaweza kufanyaje kumsaidia, akamwonea huruma, maana alikuwa pia na mtoto mdogo.
Una lolote la kuongeza kwenye hicho alichokiongea afisa ustawi mwenzako kwenye kesi hiyo ya Rachel ambayo wote mlishughulikia?
Mimi nilijaribu kuongea na mwenyekiti wa kitongoji pamoja na baba yake Rachel. Inasemekana kutoroka hii sio mara yake ya kwanza. Ni mara yake kama sio ya pili ya tatu. Na baba mwenyewe akawa anasema huyo mtoto mimi yani yeye mwenyewe Rachel akawa anasema amefukuzwa, lakini baba mwenyewe akawa anasema hajafukuzwa. Sema ni Rachel ni yani the way jinsi alikuwa anamuongelea kwamba ni mtu muongo muongo, alafu ni mtu yani hata sisi wenyewe hapa tukikaa naye tu tunamwangalia sana kwa sababu ni mdokozi sana. Kwa sasa sisi tukawa tunashindwa jinsi ya kumsaidia. Tukawa tuko pale kituo cha polisi pale kwa nje. Tumekaa tunajaribu kuwasiliana na ndugu zake, ghafla simu yake ile ambayo ilikuwa ina contact zote, tukashangaa contact zote zimefutwa, message zote zimefutwa. Tukamwambia sasa tunakusaidiaje? Maana sisi tunajitahidi kadri ya tunajitahidi kukusaidia lakini huonyeshi support. Sasa umefuta namba za watu wako wote wa karibu, sisi tunakusaidiaje? Ndio kama mwenzangu alivyoelezea, ikabidi tumchukue na kumpeleka kwa Mwamposa ili tuangalie tunamsaidiaje arudi kwao, kwa sababu hata babake mwenyewe anasema hii sio mara yake ya kwanza kutoroka. Na mara kwanza alipotoroka ajitahidi kuuza vitu vyake kama mashamba nini ili aweze kurudi, lakini sasa tena ametoroka tena. Na hapo katikati babake alisema alipataga matatizo, kwa hiyo hana msaada wa kumsaidia
Kwa aliyejaribu kuuza vitu vyake mashamba nini ni mzazi wake, baba yake.
ya baba yake mzazi ili apate nauli ya kumrudisha Sumbawanga.
Ili aliuza hivyo ili iweje? Alipigiwa simu na watu huku atume nauli aweze kumrudisha mwanaye.
Kwa sababu sio mara ya kwanza kutoroka.
Aha, okay, sawa. Na nyinyi kama afisa ustawi wa jamii, mnakutana na changamoto gani za watoto wenye umri kama wa Rachel miaka 17 na wana watoto? Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo ambazo mnatamani mngeweza kutatuliwa ili muweze zitatuliwe ili muweze kuwasaidia wasichana ambao wanapitia changamoto kama hizo?
Changamoto ambazo nakutana mabinti kama Rachel, kwa mfano kama vile yeye mwenyewe bado ni mtoto, lakini pia naye pia ana mtoto mwenzake. Kwa hiyo changamoto kubwa ni malezi na yani in short, yani Rachel alikuwa yani sio mtu ambaye labda anaweza yani yuko katika ule umri sahihi wa kumlea mtoto, kwa sababu alikuwa anaonekana yani tangu asubuhi ananyonyesha, tangu asubuhi bajala. Namuuliza ulikula mara mwisho lini? Anasema nilikula jana, nilikula miogo, sasa hivi mimi sijala. Mtoto anaumwa na homa. Kwa changamoto ambayo ilimkumba yeye Rachel, yani ule umri ya wewe kuwa mama na kuwa na malezi mazuri kwa mwanae hakuwa nayo.
Kwa hiyo siku hiyo sasa mkamalizana vipi na Rachel?
Walimpeleka kwa, walirudisha kule kwa Mwamposa na kuwaomba ule uongozi wa pale ajihifadhi kwa siku mbili tatu.
Kwa hiyo mlimwacha hapo Tanganyika Packers.
Pale kwa Mwamposa.
Nilikuwa naongea na maafisa ustawi wa jamii ambapo Rachel pia anasema alipita hapa ili kuweza kuomba msaada, na wameeleza kama mlivyowasikia kwamba walijitahidi kwa uwezo wao wanavyoweza ili kuweza kumpatia msaada, lakini hivyo ndivyo walivyoachana na Rachel. Hii ni Dar24 na huu ni mkasa.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.